Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Aya, turudi kwenye mziki kidogo. Mziki umeanza kitambo, ni 30 ya mziki, 50 ya maisha.
Ya kuzaliwa. Alhamdulillah.
Naam. Ni wapi hapo ulipohisi kwamba the key moments zile ambazo zina define Sugu kwenye mziki wake? Sasa tuanzie hiyo 92 kuja huko.
Ni hiyo 92 kwa sababu kuanza mziki kama kuanza ilikuwa ni nyuma huko 89 90 kwenye corridor za Mbeya Secondary School tulikokuwa tunasoma, nilikuwa form 2, form 3 ndio tulianza mziki, lakini 92 tunaihesabu kwa sababu ndo pale ndo niliona kwamba bwana, haya ndo maisha, na nikaanza sasa rasmi as a professional artist kwa kuanza kuorganize shows kule Mbeya, ambapo show yetu ya kwanza professional tulifanya kwenye ukumbi wa Enterprise Cinema nikiwa na washikaji zangu, nikiwa na washikaji wa Mbeya. Kwa hiyo 92 ndio ilikuwa defining moment ya mimi kuamua kwamba mziki ndio kitu ninachotaka kukifanya for the rest of my life. Na namshukuru Mungu kwamba nilifanya iwe ndoto na ndoto hiyo imekamilika na imekuwa kweli, kwa sababu regardless hapo katikati nimefanya nini, bado nimeendelea kuwa na mziki. Nimeshakuwa mlinzi hapo katikati, lakini bado nimekuwa na mziki. Nimekuja nimekuwa mbunge hapo katikati, nimekuwa na mziki. Kuna watu wanasema, mbona hapa katikati kama ulikuwa kimya sana? Sikuwa kimya, nilikuwa nafanya mziki tofauti. Nilikuwa na utaratibu, kwa mfano, kwa kila mwaka toka nimekuwa mbunge, nilikuwa nafanya concert at least 2 kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Na fedha nilizokuwa nazipata kwenye zile concert nilikuwa nazipeleka jimboni nyumbani Mbeya kwenda kushona uniform za watoto yatima na huduma zingine.
Naam.
Na katika programu hii ya kutumia mziki na vyanzo vingine kusukuma hawa watoto yatima au watoto wenye uhitaji, katika kipindi cha miaka 10 matokeo yake nimefanikiwa kuwafikia zaidi ya watoto 600, ambapo zaidi ya around 8-10 bado niko nao in touch kwa hili na lile, wameshamaliza vyuo vikuu.
Naam, naam, naam.
Yeah.
Umezungumzia hapo mafanikio na 92, lakini pia turudi hapo hapo. The key moment pale ambapo unasema sasa hapa mimi nimeonja mafanikio. Natoka hapa tunasikia tu Sugu kaenda Ulaya. What was the push?
Ya, ile ilianza kwanza, ile hiyo feel ilianza kwanza tulivyoanza tour za mikoani hapa. Tour tulivyoanza tour national tour. Kwa sababu baada ya kutoa album, system ya uuzaji ilikuwa weak, kulikuwa na wizi sana. Mpaka leo wizi upo, ulikuwa wizi sana.
There was nothing. There was not, it was non-existent.
Kwa hiyo nilivyokuwa napigana kulinda kazi zangu, lakini mwishowe nikasema ngoja niache kupigana kulinda kazi, wacha zisambae, niwe famous zaidi huko, muziki wangu ufike, alafu nitaenda kufanya shows, nitaenda kufanya tour.
Sure, okay.
Na hii ndio tendency yangu mimi. Always nikikutana na changamoto huwa najaribu kukabiliana nayo, lakini ikinishinda naigeuza kwa fursa.
Fursa.
Unaona, kwa sababu nobody has to die katika sehemu ambayo mtu hatakiwi afe. Unaona, kwa hiyo changamoto ikinishinda huwa naigeuza fursa.
Kwa fursa.
Kazi zangu zilipendwa ghafla, usambazaji system hamna, zikasambaa nchi nzima mpaka nchi za nje. Nini cha kufanya? Nikaamua ni benefit kwenye kule kusambaa, baada ya kuendelea kulia kwamba where is the money, where is the money, where is the money, nikasema ngoja ni benefit Nizikatie denge hela kwa kuanza shows.
Okay.
Kwa hiyo pale pale ndio tukaanza zile shows mapema. Nakumbuka one of my best shows ilikuwa ni Liberty Cinema, kwenye ukumbi wa Liberty Cinema Mwanza 1990, 1996.
Mwanza.
Kipindi kile kile imetokea ajali ya MV Bukoba, kama muda mfupi baadaye maombolezo yameisha, tukatokea kwenda Mwanza kufanya show. Tulifanya show moja ya kufa mtu sana pale Liberty Cinema, na nikaona kabisa kwamba this is now serious. Kwa hiyo baada ya kutoka pale nikaanza kupursue show katika mikoa mingine. Mimi nilikuwa nafanya hivi when nobody was touring, nilichokuwa nafanya mimi naenda kama Dodoma a week before, kwa kama kawaida kula basi naenda Dodoma. Nikifika pale natafuta best DJ, natafuta ukumbi, natafuta zile miundombinu ya kufanya show, na organize, narudi nakuja kuchukua wanangu, tunaenda kupiga show.
Kufanya show. Kwa hivyo wewe mwenyewe promoter, wewe mwenyewe tena.
Mimi mwenyewe promoter, na nimekuwa hivyo mpaka leo, kwa sababu hata issue ya show ya juzi haina wale traditional promoters nyuma.
But, okay, now let me take you away from hiyo huko nikulete hapa karibu hapa.
Yeah.
Hii show ya juzi, najua kuna jamaa zako walikushika mkono hapa na pale nini na nini. Lakini how easy was it to organize this thing? Oh, how difficult ilikuwa, ugumu gani? Maana mimi niliona kama ni complicated sana mimi.
Ni complicated, lakini kitu unachokipenda, unajua, ndio maana nasema mara nyingi ukifanya kazi ambayo unaipenda una enjoy.
Okay.
Kwa hiyo ni kweli kulikuwa na ugumu, changamoto kadhaa, lakini kwa sababu nilishaamua kwamba hii show sitafanya na promoters, traditional promoters, kwa kujaribu kuona kwamba sitaki kuangushana, sitaki lawama, tumegombana sana na watu miaka yote, lakini so this one nataka kufanya hii ndoto, sitaki. Of course nilijaribu kuwashirikisha wadau wawili watatu, lakini nikaona wako slow, yani hawanielewi.
Tunarudi kule kule.
Tunarudi kule kule, nikaona wako slow.
Naam.
Kwa hiyo nikakaa tu na my business partner Wile Mungai, kikao siku moja tu usiku, tukasema kwamba hawa watu wanazingua, sasa sisi tunafanyaje na muda unaenda, hii kitu tunafanya au hatufanyi? Nikamwambia nitakujibu kesho asubuhi. Kesho asubuhi tukakubaliana kwamba bwana, tunafanya hii kitu, tunafanyaje? Tunafanya wenyewe. Tunafanyaje wenyewe? Tunajua tunachokitaka, tukitafute team, tutaorganize team ya new talents, new young talents. Wapo hawana platform za kufanya hii kazi, tutawaorganize na wataenda kufanya hii kazi, na tumewaorganize mabwana mdogo ambao hawajawahi kufanya kitu kikubwa kama hiki, lakini wamefanya kazi nzuri, wamesimamia vizuri. Hata leo saa 10 na kikao nao kwa ajili ya postmortem, kwa sababu hatujakaa postmortem bado, kwa sababu kazi inaendelea.
Okay. Sawa sawa. And how easy was it kumpata rais kuja kwenye shughuli yako?
Kama alivyosema Mheshimiwa Rais kwamba alivyopata mwaliko wangu hakusita. That is it. Kwa sasa Mheshimiwa Rais akishasema, mimi sina cha kuongeza zaidi, ila ni haikuwa ngumu kwa sababu rais alikubali, nadhani rais alikubali ile idea, alikubali ile concept behind the concert.
The concept, okay.
Yeah, concept behind the concert, rais alikubali kwa sababu natimiza miaka 30 ya mziki na miaka 50 ya kuzaliwa. Nikawaza nafanya nini? Naenda Kaki House kule Mbeya nyumbani, uwani, nachoma nyama na washikaji, alafu natuma picha Insta, au na ipa magnitude ambayo inastahili kwa umri niliofikia wa kuishi alhamdulillah, lakini pia kwa umri niliofikia kwenye kazi ya mziki from 92 to 2022 bado nimesimama still, naweza nikasimama popote kwenye mkoa nikapiga show, almost show nyingi nakataa mimi mwenyewe.
2022.
Mtu anakuambia bana twende huku, napima, unataka niende Mwanza, lakini mimi nina mkutano kata ya Nzovwe Mbeya. Na sasa hivi commitment yangu iko kwa Mbeya, nakwambia I love it but thank you very much, tafuta artist mwingine. Hivyo ndio nilivyokuwa naendesha mambo yangu.
Musically, mziki huu umebadilika sana.
Nyie mlioanza nao na wale wengine wakina na baadaye hao wakina Kwanza Unit wakina nani walivyokuja baadaye, mnafahamu sasa hivi imekuwa ni pesa
Yes.
na ni pesa sio kidogo.
Yes.
Ungepewa opportunity, would you do it then or do it now?
Of course mimi ndio niliosababisha iwe hii fedha. Sasa unaniulizaje hivyo? Mimi ndio nimesababisha, afu unasubiri mpaka nife ndio mwanze kuongea hivi vitu. Na hii ndio kitu ambacho kipo ambacho tunatakiwa tukijadili na tukiweke wazi. Na niko straight. Kunakuwa na debate sana. Nani hivi mwasisi nani? Sugu sio mwasisi. Mbona walikuwepo wengi? Alikuwepo Ali Saleh Jabir, sio alikuwepo nini? Tulikuwepo wengi kweli.
Ndio,
Wengi sana tulikuwepo. Wengine tulikuwa Mbeya, kama hivyo 89 90 tuko Mbeya tuna rap. Wengine walikuwa Kigoma, wengine walikuwa Morogoro, wengine walikuwa Arusha, wengine walikuwa Dar es Salaam. Tulikuwa wengi sana, lakini wote tulikuwa tunafanya for fun.
haikuwa biashara
Mimi haikuwa biashara, wala hakuna mtu alikuwa anaamini kwamba hii ni kitu inaweza kawa biashara. Sugu alichofanya ni kusema no, haya ni maisha, inatakiwa tuyageuze kuwa dili.
ile
How? Wakati kila mtu tunaenda kwenye concert zamani, ukienda kwenye concert ilikuwa unachotaka ni kupata fursa ya kupanda.
kupanda pale,
That's it. Hata kama umeenda kwa miguu, wewe unataka nafasi tu ya kupanda. Ukimaliza hapo wewe umeshinda, yani unafurahia kabisa, unaondoka nyumbani unachekelea.
watu wanashangilia
Baada ya muda mastaa wakajichuja katika hiyo practice. Kukawa tuko mastaa. Bila fulani na fulani na fulani mtu hawezi kufanya concert. Tunaenda kwenye concert kiingilio shilingi 1000. Unajaribu kufuatilia audience, unakuta kuna watu 400, 450. Unasema hiyo ni 400,000, 450,000. Unafuatilia vyombo vimekodishwa bei gani? 50,000. Ukifuatilia ukumbi umekodishwa bei gani? 50,000, sijui 40 wakati ule. Kwa hiyo unajiuliza hii 300,000 yote hii inaenda wapi? Kwa hiyo mimi ndio nianza kumconfront promoter for the first time kabisa kwamba bwana, no, you are getting this money, lazima utupe hata nauli. Ndio mara ya kwanza promoter anaanza kutoa 10,000 10,000 kwa wasanii waliopanda, baadhi, sio wote, wale mastaa 10,000 10,000.
kwa wasanii.
Hii 10,000 10,000 ikaenda kwa muda kadhaa, kama mwaka, miaka miwili, kama sio mitatu, miwili, mnaenda 10,000 imeisha, ikawa kama utamaduni. Ni mimi nilikuwa wa kwanza kumove, kushift kutoka 10,000 kwenda shilingi 100,000, kudai kulipwa shilingi 100,000.
100,000. Naam,
Na ilikuwa vita sana na mapromota. Kwa sababu gani?
hawapendi hiyo kitu.
Hawakupenda hiyo kitu, walikuwa wanaona kwamba why unamlipa mtu hela zote hizo kwa kupanda stage tu, lakini pia hawawezi kufanya event zao bila maartist kuwepo, hususan artist kama mimi. Na bahati nzuri kwa wakati ule mimi nilikuwa sikwepeki, kwa sababu kwa miaka mingi nilidominate kama the only biggest star in this country, in the music industry.
Naam,
Kwa muda mrefu nilidominate mwenyewe, ilikuwa ni Sugu, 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 ilikuwa too proud, too proud, Mr. Two, Mr. Two. Kwa hiyo kwa muda kulikuwa hakutokei star mpya, bali ni star yule yule anachomoza na jina jipya.
Ana metamorphosize yake. Haya, tukiwa bado hapo, mimi nyimbo kadhaa nazokumbuka na zili kudefine tofauti tofauti kwa kipindi kile.
Ayua Gamba.
Kwa mfano nakumbuka ile ya polisi ile,
Mikononi mwa polisi.
hiyo hapo.
Yes.
Alafu kuna ile ya binti, alafu Mr.
Chini ya 18.
Sugu. Hizi nyimbo zote zilikuwa kama zilikuja kwa wakati tofauti tofauti, lakini zote zilikuwa zina kudefine kama msanii ambaye ana metamorphosize kwenda kuelekea sehemu tofauti. Can you talk about that?
Ya, mimi ninavyoandika nyimbo, kwanza kila nyimbo zangu mimi ukifuatilia kuanzia mwanzo, kila nyimbo zina define moment ya wakati huo. Kwa hiyo ndio maana unaona mwanzo nikiwa katikati ya jamii, vita nyingi zilikuwa kwa niaba ya watu. Lakini kadri nilivyokuwa na transform na mafanikio yanapatikana, vita zikawa centered kwangu mimi, kwa sababu harakati zikahamia sasa kwenye maisha binafsi, ambayo kimsingi sasa nilivyokuwa nayaweka yana transform na watu wengine pia.
Sawa.
Na zaidi mimi wai nyimbo zetu zinadumu kwa sababu sisi tunatunga nyimbo au mimi natunga nyimbo kutokana na reality kwenye jamii. Mimi situngi, mimi sio wale wasanii wanaosema Sasa nimepata idea ya wimbo. Mimi sitafuti idea ya wimbo, mimi nasubiri moment ya kuandika nyimbo. Kwa hiyo moment inapofika, content inashuka, title inafuata baadaye.
Sawa sawa.
Yeah.
Na okay, now sasa narudi kwenye lile swali la mwanzo, lile majina haya haya. Too Proud, Mr.
Too Proud, Mr.
Two, Sugu, Taita, and Jongwe.
Two, Sugu, Taita, I mean Jongwe, Taita.
Kuna nyingine tena?
Kuna wengine rafiki zangu wa karibu kama Balozi wa Soul, ananiita Jintao.
Ebu say something about these names.
Haya majina yanatokana na longevity na ni utamaduni kwenye hip hop.
Okay.
Kadri mtu unavo stay long, successful, upo dominant bado, lazima kunakuwa na vijina vina tokea tokea kusupport ile kusupport uwepo wako, na ndio maana unakuta kila jina linakuwa na maana yake.
Vinatokea harakati. Yeah.
Hakuna tu jina tu unaitwa hivi hivi, kila jina linakuwa linaingia kwa namna maana yake kusupport ile longevity, na ni utamaduni wa kawaida kwenye hip hop. Hata watu kama Jay-Z ana majina mengi tu, anaitwa Hova, HOV, kuna wakati alikuwa anaitwa Iceberg, majina nani, majina mengi tu, njo Tupac, mara Makaveli, na kadhalika.
Jina kadhaa.
Kwa hiyo ni utamaduni wa hip hop, na ukiona mtu unaweza kusustain ukahesabu majina ukaishi na majina yote hayo na bado yote yanatambulika na kutamkika, yeah, we need interview like this.
No.
We need interview like this.
Okay. Now that we got this interview and you want to talk about these things, ni kwamba umetoka hapo umeenda Ulaya. Was this US or UK? Which was which? Which came first?
Everywhere. Katika maisha yangu ya first country, European country kwenda ilikuwa ni Udachi, Uholanzi.
Which came first? Was it you? Okay, Holland, okay.
Yes, 97 98.
Aha. Say something about it.
Yeah, ilikuwa kuna mwanafunzi mmoja wa PhD Mholanzi kutoka chuo kikuu cha Uholanzi anaitwa Peter Jan Haas. Alikuja kufanya research kuhusiana na PhD yake Tanzania. Na why, kuna wakati ule wazungu wengi sana walikuwa wanakuja, wasomi wanazuoni walikuwa wanakuja Tanzania kufanya research kwenye muziki wa hip hop, kwa sababu walikuwa wanajiuliza nchi imetoka kwenye ujamaa, media haikuwa very free, haikuwa free.
No. Vibrant, vibrant, okay.
Watu walikuwa wanaogopa kusema, lakini kuna hawa watu kwenye hip hop wanasema na hakuna mtu anayewadisturb.
Wanasema
Ni kama vile wako kwenye chaka lao, wanaohusika hawana habari nao, yani hayaonekani kama wana madhara, lakini yani kifupi ni kwamba ujumbe wetu ulianza kufika duniani kabla hata hapa kwenye mamlaka hawajajua tunazungumza nini. Kwa hiyo wasomi wengi sana wakawa wanakuja kufanya research, akiwemo huyo Peter Jan Haas ambaye alikuja kufanya research, na kwa bahati nzuri sasa, kwa kuwa wakati ule mimi ndio nilikuwa niko pale on top, mara nyingi ninakuwa ndio nilikuwa nakuwa center hizo research.
the peak.
Watu wanataka wanione mimi, waende, tulikuwa tunasafiri nao tour, unaenda Morogoro na wazungu na makamera yao, unaenda Arusha tunaenda nao, wanatengeneza hizo research zao. Kwa hiyo Peter Jan Haas alipokuja katika sehemu ya mwendelezo alichokifanya hapa, ndio akataka niende nikafanye shows Ulaya na kuzunguka katika maeneo mbalimbali, kufanya radio interviews, kwenda kufanya show for the first time, nienda kufanya show Amsterdam downtown.
Was it a shocker? Was it a shocker?
Shoka.
Is it a kushangaza kwa aina yoyote ile?
Shoka.
Yeah. Was it a shocker?
Kupata hiyo chance?
Yeah.
No, haikunishangaza kwa sababu I earned it. I earned it, nilifanyia kazi na niliona inakuja kwa sababu kama ninavyosema ulikuwa ni mwendelezo wa zile kazi alizokuwa anafanya yule mzungu hapa.
Okay.
Kwa hiyo ili kuzikamilisha ilibidi lazima anialike anichukue twende kule tukafanye zile kazi. Kwa hiyo akaniandalia show, akaniandalia nani interviews kwenye radio kama Radio 5 ya Amsterdam. Ndio for the first time naenda kufanya interview na kuperform mistari kama miwili mitatu, naondoka naambiwa bana, hey, unatakiwa usaini hapa. Na saini pale nakuta Gilda ilikuwa hela ya Uholanzi wakati huo kabla hawajaingia Euro.
Nakuta nimepewa gilda 300, natakiwa ni saini ambayo ilikuwa kama dola 150. Nauliza hii ya nini? Wanasema kwa sababu umefanya kazi, umehojiwa na umechana mistari hata miwili, lazima ulipwe copyright.
Okay.
Kwa hiyo hivyo vitu vikawa vinaambia okay, kumbe hivi ndivyo inavyotakiwa iwe. Kwa maarifa yale nikitoka nayo kule sasa nakuja kuyaleta huku. Nikiyaleta huku watu hawataki, ndio pale nikageuka kwa adui.
Na hapo hapo unapozungumza ni kwamba unakutana na sheria mpya kule, ni mpya, sio haikuwa mpya, utaratibu mpya ambao uko tofauti na huku kwenu.
Utaratibu mpya tofauti.
Unalipwa tena, unalipwa vizuri kwa kitu ambacho ulikuwa uko tayari kufanya bure
Yaani huku unatoa hela ili ukahojiwe, kule unalipwa hela ili uhojiwe baada ya kuhojiwa.
ili kuhojiwa. Naam, naam, naam.